Esma Khan. Esma Khan bwana, tunajua ni dada yake Diamond, lakini tukumbuke kwamba mwanadada huyu amekuwa akishutumiwa sana na watu wengi wamekuwa wakimuita Yuda, lakini jina la Yuda bwana Esma ameweza kulikanusha na kusema ya kwamba hakuna kitu kinachomkera ama kitu kinachomuuzi kama watu kumuita Yuda, kwa sababu yeye kwa sasa hivi amebadilika sana. Na kubadilika huko kumeanza lini bwana Esma Khan? Bwana tumeona ameanza kubadilika kuanzia tu pale alipoingia katika ndoa kama mwanamama wa Kiislamu, na ameweza kutimiza ile sheria ya kufunga ndoa, na sasa hivi ni mke halali kabisa wa yule bwana baba ambaye anajulikana kwa jina la Msizwa bwana. Msizwa bwana, kusema na ukweli, ameweza kufanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu pia ameweza kufanyaje kumsimamia, na pia ameweza kupata zile baraka zake ama kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuwa akisema ya kwamba binadamu yoyote ambaye ni Muislamu anatakiwa kuingia katika ndoa na wasiwe wanazinizini. Bwana Msizwa ameweza kuitimiza hiyo sheria ambayo inasema mwanamume ama mwanamke yoyote wa Kiislamu anatakiwa kuingia katika ndoa, na tumeona bwana Msizwa ameweza kutimiza hiyo sheria na ameweza kuingia katika ndoa akiwa na mwanamama Esma Khan. Na sasa hivi Esma Khan ameonekana kubadilika sana na mpaka kulikanusha jina la kuitwa Yuda. Hapendi sana kuitwa Yuda. Kuanzia tu pale alipoingia kwenye ndoa amejifunza mambo mengi sana yanayohusiana na ndoa na kuhusiana na dini yake ya Kiislamu, yale masuala ya uongo uongo, mbea mbea, pashkuna yote sasa hivi Bibi Esma ameweka kule. Tunajua Bi Esma ni yule dada yake Diamond, lakini tukumbuke ya kwamba Diamond yupo yule mwanadada ambaye anamuumiza sana moyo wake, ambaye anatokea pande zile za Kenya, na mdada huyo bwana ni yule Tanasha Donna ambaye ni baby mama wake kabisa, ambaye ameweza kumletea handsome boy ambaye anajulikana kwa jina la Nasib Junior. Lakini tujue ya kwamba mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna kwa sasa hivi amesema hawezi kuzungumzia chochote kuhusiana na yeye na Diamond, japokuwa sasa hivi japokuwa hajaweza kutuambia ya kwamba hatorudi kwa Diamond. Tunajua jamani kama watu sasa hivi wameseparate, lakini ameweza kusema ya kwamba hawezi kuzungumzia chochote kutokana na hizi figisu figisu zilizotokea hapa juzi kati kutokana na yeye na Diamond sasa hivi kutokuwa pamoja. Lakini Esma bwana ameweza kufunguka na kusema ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna na yupo radhi afanye kitu chochote ili aweze kumshawishi kaka yake aweze kumrudisha Tanasha Donna katika pande hizi za TZ. Japokuwa Tanasha Donna kwa sasa hivi ameweza kusema ya kwamba hawezi kuzungumzia chochote kuhusiana na kurudi hapa TZ kwa Diamond, lakini amesema ya kwamba si kwamba hatorudi, atarudi. Lakini Esma ameweza kutuhakikishia na kusema ya kwamba lazima Tanasha Donna atadondoka TZ, na pindi atakapodondoka TZ atakuwa kama mke halali wa Diamond, sio baby mama wake tu. Lakini pia mwanadada Esma bwana hajaweza kukaa kimya. Pia ameweza kufungua mdomo wake na kusema ya kwamba kwa kauli aliyosema kaka yake ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna, yani nikimaanisha Diamond anampenda sana Tanasha Donna ambaye ni baby mama wake kuliko baby mama yoyote. Kauli hiyo bwana Esma pia imeweza kumkonga moyo wake na kusema ya kwamba amefurahishwa sana na kauli hiyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi sana ama kitu ambacho kilikuwa kinamkosesha amani sana kama wifi yake kutoka pande zile za Kenya kutorudi kwa kaka yake. Lakini kwa sababu kaka yake pia ameweza kujua umuhimu wa yule baby mama wake ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha na kusema kwamba ndiye mwanamke ambaye anampenda sana na anatamani awe kama mke wake halali. Basi mwanadada Esma pia ameweza kukubaliana na kauli hiyo na kusema kwamba kile kitu anachokipenda kaka yake na yeye pia ana haki ya kumuunga mkono na yeye pia kuweza kukipenda kitu hicho, na kitu cha kitendo alichokifanya kaka yake ni kitendo ambacho kimeweza kumfurahisha sana. Konde Boy Harmonize ni yule mtoto kutoka pande zile za Mtwara. Tunajua huyu pia ametokea pande zile za Usafini. Huyu ni mtoto wa kwanza ambaye amelelewa katika lebo ile ya Wasafi. Lakini pia tukumbuke Konde Boy pia hakuweza kukaa kimya kutokana na kauli ile ambayo bosi wake wa zamani ama yule Nasibu Abduli ambaye alisema kwamba Anampenda sana Tanasha Donna kuliko baby mama wake yoyote. Lakini Konde Boy pia hakuweza kukaa kimya na kuweza kutoa maoni yake kutokana na kauli ambayo ameweza kutoa yule Nasibu Abdul ama Diamond ya kwamba anampenda baby mama wake Tanasha Donna kuliko baby mama wake yoyote. Lakini Konde Boy pia amesema ya kwamba yeye hana pingamizi na Diamond ana haki ya kufanya maamuzi sahihi ambayo anahisi kwake yataweza kumweka huru. Na maamuzi ambayo ameweza kuyatoa Diamond ya kusema anampenda Tanasha Donna kwake hana pingamizi kwa sababu moyo wake ndio umependa ufanye hivyo. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna, ambaye watu wengi wakiwa walikuwa wanasema maneno mengi na skendo nyingi sana ziliweza kutokea hapa juzi kati. Lakini bwana, tukumbuke kutokana na maneno haya ambaye Diamond amesema kwamba anampenda sana, na tunajua kwamba mwanadada huyu anapendwa sana na Diamond. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada yule kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari pia hana pingamizi yoyote kuhusiana na maamuzi ambayo Diamond ameweza kuyafanya, yani ya kwamba yeye kupendwa na Diamond ama Diamond kumpenda Tanasha Donna hana tatizo lolote, kwa sababu yule ni mzazi mwenzake, ni lazima wapendane, japokuwa wameonekana wameseparate, lakini kuseparate kwao bwana hakuwezi kuleta pingamizi lolote na kuweza kuzuia upendo wa mtu, kwa sababu unaopenda ni moyo, si kitu kingine. Na mwanadada Zari bwana ameweza ku appreciate na kusema kwamba yeye hana pingamizi lolote kwa Zari, kwa Tanasha Donna ama kwa Diamond, kwa sababu upendo haulazimishwi. Kama Diamond ameweza kumpenda ama anampenda Tanasha, hiyo ni haki. Na mwanadada Zuchu pia ameweza kuappreciate kutokana na kauli hiyo ya bosi yake ya kusema kwamba anampenda sana Tanasha Donna. Mwanadada huyu Zuchu ambaye tunajua ni yule mwanadada kutoka pande zile za Usafini ambaye akimuona Diamond anamuita bosi. Yani mwanadada huyu bwana ameweza kuappreciate ile kauli ambayo yule mtu mzima Diamond ama bosi wake ameweza kusema kwamba anampenda sana Diamond. Yani Tanasha anapendwa sana Diamond kuliko baby mama yoyote ambaye ameweza kuzaa naye. Nikimaanisha yule mwanadada kutoka pande za Uganda, yupo mwanadada kutoka pande za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa. Lakini mwanadada huyu pia ameonekana anampenda sana Diamond, lakini kutokana na kauli za Diamond ameweza kusema kwamba anampenda sana Tanasha Donna kuliko mwanadada yote. Lakini Zuchu pia ameweza kuappreciate kauli hii na kusema kwamba hana pingamizi lolote kwa mtu mzima Diamond, kwa sababu yule ni bosi wake na ana maamuzi yake, na mwanamke ambaye anampenda yeye ndiyo mwanamke ambaye ni sahihi kwake, na hakuna pingamizi lolote kutokana na kauli hiyo aliyosema Diamond. Diamond bwana, tukumbuke kwamba yeye ndiye aliyesema kwamba anampenda sana Tanasha Donna, lakini Diamond bwana, tukumbuke huyu ana haki ya kumpenda Tanasha Donna kwa sababu yule ni baby mama wake. Ameweza kumpatia handsome boy, mtoto wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, ambaye ni mtoto ambaye ni copyright yake kabisa. Yani Naseeb Junior na Nasibu Abduli ni watu ambao wamefanana sana, lakini licha ya kufanana tu pia ni watu ambao wamezaliwa tarehe moja. Lakini Diamond ameweza kuappreciate na kusema kwamba yeye anampenda sana Tanasha Donna kuliko baby mama yote, yani nikimaanisha yule mwana mama kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Lakini pia kuna huyu baby mama kutoka pande za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto, yule mwanamitindo ambaye kwa sasa hivi naye pia amejikita katika muziki wa Bongo Flava. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond yeye ndiye alotoa kauli hiyo na kusema ya kwamba yeye hakuna mtu yote ambaye anamzuia ama mtu yote ambaye anaweza kumshauri kutokana na moyo wake unavyopenda. Amesema ya kwamba amekuwa akiumia sana siku nyingi na leo hii ameweza kusema yale ya moyoni ili na yeye awe huru moyoni mwake. Na amesema ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna kuliko baby mama yoyote ambaye ameweza kuzaa naye. Kama Tanasha Donna hataweza kuwa mke wake halali, basi hicho kitu kitaweza kumuumiza sana katika moyo wake, kwa sababu inaonekana Tanasha Donna ndiye mwanamke ambaye anaukonga sana moyo wa DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond pia ameweza kusema ya kwamba yeye ndiye ana haki ya kufanya kila kitu ambacho anakihisi kwake ni sawa na kitu ambacho moyo wake unapenda. Na amesema kwamba anampenda sana mwanadada Tanasha Donna kuliko baby mama yake yoyote aliyekuwa naye.
Alikiba pia hajaweza kuleta pingamizi lolote kutokana na maneno ambayo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuyasema, na ameweza kuappreciate na kusema kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kitu sahihi, na kama Diamond ameona kitu sahihi kwake kufanya ni kuwa ama kumpenda Tanasha Donna, kwake si kitu kibaya, kwa sababu kila mtu ana haki ya kumpenda mtu yoyote. Na pia Alikiba ameweza kusema kwamba yeye ku appreciate kutokana na kauli hii kwake yeye si vibaya, kwa sababu moyo wa mtu ndivyo unavyotaka kuwa, pindi moyo wa mtu unavyotaka kuwa huru, basi kila mtu anatakiwa kuwa na uamuzi wake mwenyewe. Na pia ameweza kusema ya kwamba kwa kauli hiyo aliweza kusema Diamond kwake hana pingamizi yoyote, kwa sababu moyo wake ndio umetaka kuwa hivyo, ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna na pia anaendelea kuwaombea watu wao waweze kuwa pamoja zaidi.
Lakini fans wangu, je, ni kweli Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanapenda sana na Diamond Platnumz kuliko yoyote yule? Basi kama uko sahihi ama kama haipo sahihi, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.